Na habari za udaku tuzirejelee, ambako tunaarifiwa kwamba mimba imemponza mwanadada Zuchu. Wasafi ndo basi tena, kafuta utambulisho, yeye si msanii wa pale Usafini. Mambo amekaa vipi bana? Likibuka hili linaibuka lile, unaambiwa. Ni msanii wa Bongo Flava Zuchu ameibua mjadala mkubwa sana mitandaoni baada ya mashabiki kugundua mabadiliko kwenye wasifu wake, wanaita biograph ya kwake, ambapo kwa sasa hakuna maelezo yanayoonyesha kuwa ni msanii kutoka WCB Wasafi. Mbali na hilo, utambulisho uliokuwa ukimtaja kama mke wa Diamond Platnumz nao pia umeweza kuondolewa, jambo lililofanya mashabiki kuanza kuhoji kinachoendelea nyuma ya pazia. Na kwa mujibu wa taarifa zilizozunguka kutoka kwa vyanzo vinavyodaiwa kuwa karibu na mazingira hayo, Zuchu anaripotiwa kutokuwa na furaha kwa sasa ndani ya WCB Wasafi. Na hata hivyo pia taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi na hakuna upande wowote uliotoa kauli ya kuthibitisha au kukanusha madai hayo. Na mabadiliko hayo yamezua hisia na mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wakihusisha hatua hiyo na tetesi za tofauti kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, wakati wengine wakiamini huenda ni uamuzi wa kawaida ambao usio na uhusiano na uvumi unaoendelea kusambaa. So hadi sasa hivi Zuchu, Diamond Platnumz na WCB Wasafi bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusu mabadiliko hayo, hivyo mashabiki wanaendelea kusubiri ufafanuzi ili kujua ukweli wa kilichojiri. Lakini ikumbukwe kuwa Diamond akikupatia ujauzito basi inaweza ikawa ndo mwisho wako, unakuwa uishi wa kuwa karibu naye, maana hata Tanasha Donna pia alimkuta hivyo hivyo, alikuwa ni mpenzi wake na Diamond Platnumz, na pia aliwahi mpaka kubeba ujauzito wa Diamond. Alipompa tu ujauzito akamfukuza. Likewise kwa bibia Zuchu yamejirudia yale yale baada ya kuenea kwa taarifa za ujauzito wake, na migogoro ikaanza. Mpaka siku ya jana Zuchu ameposti tumbo lake, ila kwenye bio yake ya Instagram tayari alikuwa kashafuta utambulisho, yeye si msanii wa pale Wasafi, lakini pia amefuta utambulisho wa kuwa mke wa Diamond. Na yote haya yamezidi kuleta taharuki mitandaoni na watu kuendelea kusema kuwa waliwaambia Zuchu kuwa Diamond sio mwanaume, asikubali kumbebea ujauzito. Haya sasa kimemramba. Maoni yako pengine mtazamaji wetu wa Bio Media ni yapi? Hem, tuandikia hapo moja kwa moja kupitia comment section ili tuweze kuangazia kwa wakati mwingine. Till next time, kaheri kwa sasa.